Ibn, habari ya asubuhi, habari ya kuamka, habari ya saizi bana. Hii ni Kivu Live na tunaomba kwanza samahani kwa kutoa taarifa zetu habari za nyuma, lakini kama unakumbuka leo ni Saturday, Samedi, leo ni Jumamosi, tutakuwa na live na hii inakuwa ni habari tunaitoa nyuma, lakini tunakuwa tunaweka live kwa sababu ya kuangalia jinsi gani habari zetu zilienda kwa wiki nzima, na hii ndio habari ambayo itatumika kwenye live, lakini tunaamua kwanza kuichambua saizi asubuhi, na yote ni kwa sababu ya mapenzi ama ya matokeo ambayo yameendelea kule mjini Kivu Kaskazini. Jamani, jana palikuwa ziara ambayo ilitumika ya kuonana na Corneille Nangaa, mkuu wa MONUSCO alionana na Corneille Nangaa na waliongea mambo mengi, lakini katika mambo ambayo waliongea ni ya kustabisha ni kusema kuwa wanataka majeshi kikosi cha kwanza kianguke mjini Uvira. Bana, mbele tuendelee na habari zetu, tunakualika kwa kusubscribe, kushare, like na kucomment. Vile vile tunakualika kwa kupartager, kwa kuaimer, kwa kujiabonner na kucommenter. Weka barua yako pepe, penda habari zetu, vile vile jiunge na sisi. Usikose kabisa kuwagawia watu wengine ili ukuwe na kuwa wa kwanza katika hii familia yetu kuwa napata habari motomoto na muhimu sana zaidi. Bana, acha nikwambie kitu kimoja. Mimi kwa majina naitwa Simba Lambert, hii ni Kivu Live, natoka katika nchi ya kidemokrasia ya Kongo, Sud Kivu, Uvira, Avenue Hazuhuri, Quartier Kasenga, numero 41. Bana, twende moja kwa moja kwenye habari ambayo iko sahihi na muhimu sana. Haraka haraka haraka. Muhimu. Ziara ya mkuu wa MONUSCO huko Goma haihusiani na kufunguliwa tena kwa uwanja wa ndege, badala yake ni sehemu ya ufuatiliaji wa kupeleka kwa kikosi cha kwanza huko Uvira na kufuata makubaliano ya kusitisha mapigano yaliyoaminishwa katika makubaliano ya Doha. Bana, tunaenda saa moja kwa moja hapa. Ni juu ya nini banapenda kuleta MONUSCO Uvira? Pourquoi MONUSCO il faut bana forcer banaifatilia sana mpaka ifike Uvira? Parce que batu ya mingi ya Goma balikuwa nazania gisi dam la mkubwa wa MONUSCO anafika Mugoma na anakuya ongelea kwa sababu ya kusema baangalie kisi gani ile aéroport international ya pale Goma gisi itafunguliwa na mavio zianze fika na kazi zirudie sa vile kawaida, lakini vitu ni watu walikuwa na wazia ilikuwa ni tofauti, vitu ni watu walikuwa najua ilikuwa ni tofauti, vitu ni watu walikuwa natia mwakili ni tofauti na gisi vitu vilikia badilika. But baada ya kusema ki yeye anakuya kwa juu ya vile, lakini ikakejikuta kukia kwa juu ya vile, alikuya kwa juu ya kuangalia gisi gani bataongea juu ya ile mikataba yenye ilifanyika Doha, bataongea juu ya ile maneno yenye baliongea Doha na kuangalia gisi kikosi kia kwanza ama kikosi kia mbele kabisa kinaweza fika Uvira. Jana niweza niwaambie ke kwa habari ya 18 ni habari ya 12 niwaambie ke MONUSCO habari ya 18 je pense ya 12 niwaambie ke MONUSCO ilikuwaga Uvira na ikakataliwa Uvira na watu ya Uvira, watu ya Uvira wakaikimbiza Uvira, bakaamua kuitosha. Me aiyapitisha mwaka panatoka vurugu na bakabana Uvira, lakini sasa Uvira ilibaniwa, bakakuwa na lamenter, bakasema ke ifo batu wa nani wa M23 watoke Uvira na barudie. M23 ilitoka Uvira ikarudia mpaka Sange, lakini mu manégociation M23 kasema ke ewa bapendi FARDC Muvira, abapendi wazalendo Muvira, by the way wanapenda batu wengine nyo bakichunga Uvira. Batu wakajiuliza pourquoi batu wengine wakichunga Uvira kati bazalendo biko pale na FARDC iko pale inaweza yakia chunga Uvira yao. Bikionekana ke banapenda hivyo ingine ma communauté nje kichunga Uvira. Sasa batu wakajiuliza piko nini yenye iko hapa. Bo ile manini yenye iko hapa tuko najiuliza, tukikumbuka kama MONUSCO tuliwezaga ichongea ama watu walizaka ichongea watu wa Uvira wakasema ki MONUSCO iko tusha watu hapa ba rebel, iko tosha hapa ba mabunduki inabeba Minembwe. MONUSCO njiko natuletea watu kutoka Marwanda, kutoka wapi, inabafikisha Uvira. Wajua MONUSCO ni avio na inakuwa inatumikisha helicopter afu inatumikisha mwa partir ya nani ya voie aérienne. Voie aérienne ba na soko.
Unapitisha sana unajisikia, unatosha sana unajisikia. Manake evo ni kwanza, evo kwanza baba sopaki. Banapasha waingie sawa wanajisikia, banapasha batoshe sawa wanajisikia. Sasa ikionekana ke MONUSCO nabo wanachangia kunjama ya watu wenye biko naendelea kuleta vitu hapo. Bagra, mimi sitawafuchika ama hatutafuchikana, tuko sisi wote Bakongole. Ziara ilienda bien, inaleta amani. Lakini pourquoi ilete tu amani Muvira? Sange bangaliki, Lemera bangaliki. Sasa tuko msiselefe. Na ile cessez-le-feu mapigano iko naendelea chini kwa chini. Kajua bakrai wanakuwa wanakudanganya sasa hivi kwa cessez-le-feu, kumbe hakuna cessez-le-feu yenye biko. Na mapigano iko yanaendelea kuwa chini kwa chini, chini kwa chini, wanaendelea kupigana, wanaendelea kufanya wanajisikia chini kwa chini. Sasa pourquoi tuendelee kuwasikiliza hapa wakati hiyo biko wanafanya vitu wanajisikia? MONUSCO sasa inadaiwa ke ifo ifike mu Uvira. Pour mimi kitu niko jua nini banajikazania sana Uvira MONUSCO ifo hivi. Uvira piko nini? Na pourquoi ça walitoka Uvira walibakia Sange? Pourquoi ça walitoka Uvira walibakia Lemera? Pourquoi ça walitoka Uvira wakabakia Katogota, wakabakia Luvungi? Joni basitoke fasi yote, batoke tujue tu wanatoka labda Msidi Kivu wanabakia Nord Kivu. Juu tukiangalia piko John iliweza tosha baadaye palikuwa kuandikiaga hivyo mbangali ba le FCM 23 kila maanani kila ma territoire yenye ilikuwa occupé na abo abakutoka biko pale pale, maana abakwenda fasi biko tu pale pale. Sa swali nakuya, MONUSCO ikikuya mu Uvira njo watatoka Sange, MONUSCO ikiwa mu Uvira njo watatoka Bukavu. Hiyo ni swali yenye MONUSCO ikiwa mu Uvira watatoka Bukavu, watatoka Goma, watatoka wapi? Juu basha bakia Goma, wanasema ke Goma njo province yao, Goma njo pays yao. Banalilia MONUSCO ikiwa Uvira. Sisi tuko na besoin, okay, tuseme basi tunaitika MONUSCO inafika. Amani ndio itadumu Uvira. Est-ce que MONUSCO ilikala Uvira depuis 18 à 20? Ilikuwa tuko Uvira 18 à 22 à 25 à 22 iko tu Uvira. Changement gani ilikuwa mu Uvira? Ama changement gani ilikuwa mu Kongo? Apart kila siku kusikia Beni balimaliza hivi. Wapi palienda watu fulani? Wapi palienda watu fulani? Wapi palienda watu fulani? Mimi ningipendaga labda butoto nilikuwa ngaliki mtoto siyui. Labda tungejua MONUSCO ilikuwa na faveur gani mu Uvira, MONUSCO ilikuwa na faveur gani mu Kongo. Apart kuwa nasikia huku walimaliza watu 5, huku walimaliza watu 6, huku walimaliza watu 12. Soit disant que MONUSCO hakuna vitu ilikuwa nasaidia mu Uvira. Soit disant que MONUSCO ilikuwa hakuna vitu ilikuwa nasaidia mu Kongo. MONUSCO ilikuwa sa vile iko na ilikuwa sa vile inakuwaka. Faveur ya MONUSCO kuwa mu Kongo haitaarrêter wa bwana kufanya ma désordre yao. But itabafanya bapate faveur ya kabambi ya kuwa naingiza vitu vyabo mzuri na kutosha vitu vyabo mzuri. Sasa que MONUSCO njo iko sasa vile kuna bafavori babo juu. Tukiangalia huyu mkuu wa MONUSCO alikuwa ayafika Kinshasa, lakini alifikia Goma. Sio ya Kinshasa mais tunavionea si wote kumtandao. Eske alikuwa shafika kum Kinshasa? Balifanya kitu kia 2 heures, 2 heures, 2 heures, 2h30 biko faraga, nikisema faraga biko en secret, biko privé, yeye na nani na Corneille Nangaa. Nini ilikuwa naendelea pale bila shia vituoni? Njo bakaenda fanya réunion ya batu yote. Maguys, MONUSCO kufika Muvira ni kutuletea tena rebellion. Rebellion inaanza tena vipi? MONUSCO kufika Muvira watatuma tena watoto wetu ya kizalendo wapande kumilima. Na sisi tulikuwa tunafurahi tu kuikala yao hapa mkartier. Tulikuwa tunaanza penda juu tulikuwa tukipita hivi tunaona baba yetu ya kutumba pale. Tukipita hivi tunaona baba yetu Makanaki pale. Tukipita hivi tunaona baba yetu Ngoma Zito pale. Tukipita hivi tunajisikia tuko fier. Hakuna mwangikiaga tucheche. Uvira ilikuwa ishakuwa yetu, Uvira ilikuwa ishakuwa yao, Uvira ilikuwa ishakuwa yetu sie wote. Tunajiungia fasi moja. Mais saa hizi mkituambia tena tulete ma MONUSCO, saa hizi mkituambia tena tulete hawa, saa hizi mkituambia tena tulete hivi, tunatafuta anza sikia wizi, tunatafuta sikia hivi, tunatafuta sikia hivi, tunatafuta tuko tulia. Mimi swali yenye iko nanikuya ama swali yenye iko nanifanya niongelee sana MONUSCO. Pourquoi MONUSCO iko forcé kuingia Uvira? Pourquoi MONUSCO iko na kaza waingie Uvira? Uvira piko nini? Juu kila maneno yao, Kila neno yenye naongeleka ni MONUSCO kufika Uvira. Kila maneno yao, kila neno yenye naongeleka ni MONUSCO kufika Uvira. Kila maneno yao, kila neno yenye naongeleka ni MONUSCO kufika Uvira. Pourquoi MONUSCO iko na kazaniwa kufika Uvira? Ile riski yetu tukiangalia mzuri, maana yake MONUSCO ile mingi ama ina ya utamu ya Uvira ama ina ya piko kitu kifulani kenye wanakia kamata Uvira ama piko supu Uvira. Bajene ya Uvira walisema ebo ndio walitoshaga MONUSCO peke na mikono yao na nguvu zao na kilio kyao na mabarua yenye ilipitikanaka, na wakasema hivyo tena walitosha MONUSCO, wajua wakuiita. Jua nini bajene ya Uvira walalamika vile? Ama jua nini bajene ya Sud Kivu wanalalamika vile? Tuko wengine walisema pourquoi MONUSCO si bakitu Goma? Inakia fanya nini Uvira? Uvira basha kuwa na amani sana, inakia fanya nini? Niliona publication ya ba diaspora ya AFC M23 banaongea mainitile kumtandao na kusema ke hapo njo balituma banaongelea hapo njo balituma MONUSCO inakuya na ifo ke saidia ba kabila ya Kinyamulenge Muvira. Mimi ajiswali, eske kabila ya Kinyamulenge nateseka? Hapa jujuju gouverneur aliposti photo anatoka kutosha mama wa Kinyamulenge ku maternité. Tukajulia sisi gouverneur wetu naye anaanza toshana kwa maternité, lakini ile yote ni upendo, ni furaha kwa ile kabila. Sasa anaendaga tosha makabila za Kifulero, sasa anaenda tosha makabila za Kibembe, sasa anatoshaka makabila ya Kirega, makabila ya Kimushi. Yaani gouverneur wetu kwanza iko sans souci, bila ya Kifulero, bila ya Kibembe, bila ya Kibembe, bila ya kinini makabila, ye bila biyu anayo sisi tuko Wakongomani. Me muko natia machachu, muko natia machuki mushi pe kushie pe Wakongomani. Naanza amini wale Wakongomani wanakala kwa TikTok wanasema pa kwa hiyo Wanyamulenge Mkongo. Ju benye Corneille Nangaa ni mnafiki. Corneille Nangaa ni mnafiki tena grand mnafiki kabisa. Hiyo fa naona huko wanatafuta ni wewe huko. Wanatafuta ni pekee sipo pekee wanajisikia. Ifoni kwa kwanza huko. Anatulia nikala hata kitu kia mwezi mzima aongei. Magazi, kuhusiana na MONUSCO tuache kwanza hapo sai. Mimi tutaviongea sana mu live. Mu live ni tutapenda tusikie kisi tutanguruma, tuongelee kuhusiana na MONUSCO. Ndakuwa live Facebook, ndakuwa live YouTube. YouTube ndafanya live ya 45 minutes na Facebook ndafanya live ya 45 minutes. Ndakuwa live a partir ya 12h mu YouTube mpaka na kufika na 12h45 ndakuwa nishatoka. Ndakuwa live na 14h30 kwa Facebook na kufika 14h, kufika 15h juste ndakuwa nishatoka mu Facebook. Na kuomba sana ukuwe na mnashare ku live juu ya kutuchangiane mawazo na tuongee vitu vya mingi kuhusiana na nchi yetu. Ebane, tuende direct kwa juu ya mapambano haraka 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 DRC baada ya mapigano makali dhidi ya muungano wa waasi wa AFC M23 Twirwaneho Red Tabara, FNL inayoungwa mkono na Rwanda, FARDC na Wazalendo tangu Jumatatu Februari wamepata udhibiti wa vijiji kadhaa katika nyanda ya juu za Uvira. Hizi ni moja na Kalonga, Kakenge, Vitusuvi na Kalingi karibu na Minembwe Centre. Bwana FARDC na Wazalendo mpaka sasa bangana piga M23. Ewa wajui ile ya CCLF. Nilipenda sana hii hali. Ewo vile ba CCLF usibambie. Bana yani mapambano kwa mapambano. Bile vya kutuambia oh MONUSCO itakuya oh hivi na hivi bile baba bijui. FARDC inadili kupigana sasa. Nimwambia FARDC sasa ilipata ile $325 ilisara. Ikabambia kama Mungu angesaidia Tshisekedi hii hali ya kutulipa franga hivi angekuwa tupatie no depuis zamani. Akawa watu tushabafukuza mpaka Goma. Maana inaonekana parmi ya vitu ilikuwa navunja basoda yetu nguvu ilikuwa nayo ni franga, salaire. Hata kama walikuwa nakosa munition, mais salaire nayo ilikuwa nakosekana. Maana wanaonesha hali ya kusema eh bana, na sisi tungepata zilare. Tungekuwa pata zilare eh bana, kama saa hizi tuko mbali na kama saa hizi tuko nafanya vitu vya maana sana.
Bazalendo memema sasa walipata ile $350, nao wakasema ewa na sisi tulikuwa pata kazi lare, kama tulipiganaga sana juu ya vile maichunju wetu wa baba babu na watate, kama tushakaenda kuonesha kwenye bungi pasho ndaonekana. Maana masalere ilikuwa nafanya hapa jamaa bashinde kupigana. Sasa bali pata salere wakasema sasa kupigana njoo kupigana. Huku biko msizele efe, huku pigo mapigano. Maana ni kwenda kupigana moto njoo moto. Hakuna wesilifi. Kama jamaa wanajivuna biko na nguvu ya kupigana bakuye baligombola Kalongi, baligombola Kakenge, baligombola Visumvi na baligombola Kalingi. Ile ni mamingine yote karibu ya Minembwe. Kisha ukiniambia sema wao bayafika Minembwe na biko kumingine sio vile watu bagombole Kiliba, bagombole Makobola, bagombole nisema wapi pengine Kitundu, bagombole na wapi pengine bagombole Kalundu, bakina Uvira tu centre. Sasa walikuwa wanapigaga tena, unakumbuka tena wakati walibapiga wakabapiga wakakama bakilia tu Kalundu, bope akaamua wakajitosha. Njoo hivi hivi tena venye biko kwa Minembwe. So wote akisema oh Minembwe haiko récupéré. Minembwe haiko récupéré. Wewe njoo hauko récupéré mkichwa yako ama Minembwe njoo yenye haiko récupéré mkichwa ya wazalendo? Gra les choses là ya réseaux sociaux, wewe unaikala tu ku réseaux sociaux unasema Minembwe sasa, Minembwe sasa hivi, Minembwe ni hivi, Minembwe ni hivi. Swali mimi nakuwa najiuliza, au wewe anakuwa anabakia kwa analalamika ku réseaux sociaux ku vitu vyenye abajui, anabakia kwa analalamika ku réseaux sociaux ku vitu vyenye yani wana panic ku vitu vyenye bo peke kwanza akili zao haizina batuma hapa tuko na paniki lakini hivi ni vya ukweli, ama tuko na paniki lakini hivi ni vya bongo. Banakuwa najua zake. Jana niwaambia Minembwe iko récupéré. Minembwe iko récupéré. Sie vile vya cessez-le-feu. Pia mtu anisomea message na kaandika commentaire yangu ase wewe uko unasema Minembwe iko récupéré wakati tuko cessez-le-feu. Hii ni post ya jana. Leo tuko le 40e, leo tuko le 14, siku ya wapendanao, février 2026. Hii ni post ya le 13 février 2026. So, wanatafuta kunionyesha combien de fois Minembwe iko récupéré, Minembwe iko hivi, Minembwe iko hivi. Amen. Vile. Uko sawa kweli? Benye uko na waza biko sawa mkichwa wako. Benye uko na waza wewe biko sawa mkichwa wako, ama njoo vile tu bazimu yako ile kupanda ukaamua tu kusema, ama na wewe uko parmi bale batu benye balijunga na benye biko napenda kubana Minembwe. So dizaki Minembwe kama iko récupéré, maana yake na wewe kichwa yako iko récupéré. Lakini sio mama benye vichwa vyetu viko récupéré, sisi tunawake Minembwe iko récupéré. Kwa hawezi niambia watu baligombola Baraka, baligombola nani Makobola, bakagombola Katongo, bakagombola Kalundu, bakagombola Kiliba, bakagombola Kitundu, bakagombola Kawizi. Maki pala tu baingie Kala. Na Kala kwanza washigombola. So pala tu baingie tu pale kurompo ya Kavimvira na babane Uvira. Wona naambia sio baada ya kwa récupérer. C'est ça Minembwe. Pana bakie bagombole wapi na wapi wajua baingie mu Minembwe. Ebana guys, acha tuende ku moja kwa moja kwa Goma na tuende tumalizie na habari yetu ya Goma. Huko Beni, mzunguko wa Kazuli umebadilishwa jina rasmi kuwa mzunguko wa Delcat Idengo. Kwa heshima ya Delcat Idengo, uamuzi huu unaonyesha hamu ya kuendeleza kumkumbuka ya mtu huyu aliyejitolea anayetambuliwa kwa mapambano yake na kujitolea kwake kwa maadili ya haki na uhuru katika eneo la Kivu Kaskazini. Kwa hiyo mabadiliko ya jina yanaashiria ishara yenye nguvu ya utambuzi kwa mtu ambaye aliyejitolea kwake kunaendelea kuwatia moyo sehemu ya wakazi eneo hilo. Ebane, hapa ni habari ya Edingo. Delcat Idengo alikuwa ni msanii wa mziki, alikuwa anaimba, yeye aliimbaga ile Mzalendo, Mzalendo Simama, yeye aliimba mziki gani? Aliimba mziki ya mingi sana.
Ebane huyu msanii batu ya Beni balionyesha kama bangani naye, hata kama asha kata moto, hata kama ashalaga dunia, lakini balionyesha upendo zidi yake na kutia rond-point yenye ilikuwa pale, bakaitosha jina na bakaitia jina yake. Maanake palikuwa rond-point yenye ilikuwa naitwa mzunguko Kazuli, ilikuwa naitwa Rond-point Kazuli, bakaitusha kuwa Rond-point Kazuli hivi nakuwa Rond-point Delcat Edingo. Manake bajamaa banaonesha upendo na banaonesha familia ya Edingo kuwa Edingo hata kama alikufa lakini biko naye muro. Edingo hata kama alienda lakini iko na ataendelea kuvivre mwewe juu ya vitu vyenye alikuwa na imba na upendo yenye ilikuwa kwao na maupendo yenye Edingo alikuwa anaonesha pei yake na paka saizi wangani naionesha kwao. Bana, ni kitu kimoja kilifurahisha ama ni kitu kimoja kilionyesha furaha kubwa kwa hao jamaa, kwa juu ni kitu kimoja kenye familia ya Edingo ama familia yenye ilikuwa Beni ama watu wote walikuwa Beni na watu walikuwa Bukavu, Goma na si watu hapa Uvira tulikuwa naaminia ama tulikuwa na kama Edingo anaweza kuwa celebrate hivyo, kwa juu ni kitu kimoja ya mshangao kuona Edingo yuko celebrate hivyo. Ni kitu kenye tulikuwa natia hatukuwa natia mwakili, tulikuwa nawaza tu sema relay fulani hivi alikata moto na vishaishia pale. Kumbe piko watu wenye biko na banajua thamani yake, piko watu wenye wanajua akili yake. Sasa vile na sisi tulikuwa najua thamani yake. Edingo bameonesha atoa kabambi sana respect babiana Goma, respect serikali ya Goma kumfanyia Edingo kitu sa vile ikyo. Ni hata na mimi piko siku ndapendaga nifike iko na nipige iko foto. Bana, tunafika mwisho wa habari zetu za saizi asubuhi, na samahani kwa kuiposti nyuma hii habari, mtatuelewa maana ni usingizi kidogo umetupitia, hali ambayo mtu hawezi binadamu hawezi akaikwepa, lakini muhimu habari imefika. Na isitoshe tutakuwa live saa 6 na dakika kamili tutakuwa tuko live na tutamaliza live yetu na saa 6 na dakika 45 tutakuwa tunaimaliza live. Karibu na tuta.